Sura ya 18. Ujumbe wangu asubuhi leo unasema Mungu ana mamlaka hata juu ya mipango ya yule mwovu. Mwambie jirani yako asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ana mamlaka hata juu ya mipango ya yule mwovu. Aha, unasinzia. Mwambie jirani yako ya kwamba Mungu ana mamlaka hata na juu ya mipango ya yule mwovu. Jiambie wewe mwenyewe, Mungu ana mamlaka hata juu ya mipango ya yule mwovu. Mabaya katika maisha yetu. Hata msalaba wa Kristo Yesu kusulubishwa kwa namna ile ilikuwa ni kwa sababu ifike wakati ambapo ashindwe, na tena akapewa adhabu ambayo ilikuwa ni mbaya sana katika kipindi kile, adhabu ya kusulubishwa msalabani, ili kusudi tu ifike wakati ambapo labda akate tamaa. Na Yesu Kristo alijua mzigo ama uchungu wa namna ya msalaba ambao anakwenda kubeba. Nadhani ndio maana akawa anaomba yale maombi, anamwambia Mungu, kama yawezekana, naomba kikombe hiki kiniepuke. Ibilisi alitegemea kwamba atashindwa na kukata tamaa, lakini ashukuriwe Mungu aliweza kaubeba msalaba, na hata leo tunaupata wokovu kwa damu ambayo alimwaga msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hata kufilisika kwa Ayubu, Ibilisi alikusudia ya kwamba ifike wakati katika mateso, katika kupoteza watoto, katika kupoteza mali, katika kupoteza kila kitu alichokuwa nacho, amkufuru Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu, Ayubu aliendelea kumng'ang'ania Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ibilisi ana mipango mingi, lakini Mungu ana mamlaka ya mwisho juu ya kila mpango ambao shetani anaupanga katika maisha yetu. Haleluya. Kwa tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa changamoto. Tunaishi katika ulimwengu ambao una mipango mibaya, na Ibilisi anaendelea kupanga, lakini mkono wa Bwana unazidi kutufunika kila siku itwapo leo. Neema ya Mungu inazidi kuwa katika maisha yetu kila siku itwapo leo. Mkono wa Bwana unazidi kututetea kila siku itwapo leo. Zaburi 37 mlango ule wa 12 na mlango ule wa 13. Zaburi 37 mlango ule wa 12 na mstari ule wa 13. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, asiye haki huinua mabaya
Ndiyo. Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno.
juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja.
Bwana atamcheka. Aha. Maana naona ya kwamba siku yake inakuja. Maadui zako Bwana akawacheke asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Sema amina nzito. Haleluya. Ya 18 mlango ule wa 9. Matendo ile sura ya 18 mlango ule wa 9 na wa 10. The book of Acts chapter 18 verse 9 and verse 10. The book of Acts. Kama una Biblia yako, fungua Biblia yako asubuhi ya leo. Na kama unatusikiliza kwa njia ya radio, also you can follow us and open your Bible. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 18 mlango ule wa 9 na mstari ule wa 10. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Paulo
Ndiyo. Bwana akamwambia Paulo
kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu.
kwa maono usiku. Mimi nina watu wengi katika mji huu. Huyu ni Mungu, na Mungu anaendelea kumtia moyo Paulo, kama vile jinsi ambavyo tumekuwa tukitembea na kitabu cha Matendo. Mitume walipokuwa wanaipeleka Injili walikuwa wanapata mateso, jinsi vile ambavyo watu walikuwa wanawapiga. Nafika wakati ambapo Paulo akapigwa sana, hata wakadhani ya kwamba amekufa, wakamtupa nje. Lakini Paulo akatoka, akaamka, akatoka na akaenda katika mji mwingine, na akaenda akaendelea kuhubiri Injili. Sasa hapa Paulo ametoka kwenye mji wa Athene na anakwenda, yupo katika mji wa Korinto.
Na ukiangalia Biblia ilikuwa inasema ya kwamba kwenye Matendo ya Mitume iliyopita ya kwamba watu wa Beroya walikuwa wazuri kuliko watu wa Korinto. Watu wa Korinto walikuwa wana tabia ya uzinzi sana katika ule mji. Ni watu ambao walikuwa wana maisha yasiyompendeza Mungu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Paulo anatoka Athene na anaingia sasa kwenye mji huu. Na kwa sababu ya historia ya maisha ambayo ameyapitia, anaingia Korinto, lakini anapoingia anaingia kwa mashaka, anaingia kwa wasiwasi. Na ndipo ambapo sasa Mungu anatokea katika Matendo ya sura ya 18 mlango ule wa 9, Biblia inasema Bwana akamwambia Paulo kwa maono ya usiku, usiogope wala usinyamaze, kwa kuwa mimi nipo pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pamoja na kwamba Mungu alikuwa anamhakikishia Paulo usalama, Ibilisi hakunyamaza katika maisha yake, bado aliendelea kumfuatilia. Lakini kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa na nguvu, Mungu aliendelea kumpigania, Mungu aliendelea kumlinda na kila ambaye alikuwa ana hila katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuende kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mlango ule wa 3, Biblia inasemaje? Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mlango ule wa 3, Biblia inasemaje?
Neno Mungu linasema, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu, na hofu na matetemeko
Ndiyo, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na kwa hofu na matetemeko mengi.
mengi.
Yaani alikuwepo lakini alikuwa amekaa kwa hofu. Alikuwepo lakini alikuwa amekaa kwa wasiwasi. Wasiwasi huu unatokana na aina ya maisha ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo alifika wakati ambapo akahitaji neema ya kutiwa moyo. Unajua kuna wakati mwingine unamhitaji mtu akutie moyo. Kuna wakati mwingine unahitaji neno la faraja. Kuna wakati mwingine unafika mahali unakata tamaa na unadhani kana kwamba Mungu hayupo pamoja na wewe. Lakini katika mwaka huu nimeliachia neno la Mungu kwako ya kwamba Mungu atakwenda pamoja na sisi, kwa maana tumetangaza ya kwamba huu utakuwa ni mwaka wa utukufu katikati ya kila mwanahema ya maombi na maombezi.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ibilisi hakunyamaza, kama vile jinsi ambavyo hanyamazi kwenye maisha yetu. Hajawahi kunyamaza na hata nyamaza. Ibilisi ananyamaza tu kwenye maisha yako pale ambapo umekufa, umeondoka katika uso wa dunia, ndipo ambapo Ibilisi anaweza akanyamaza kuyafuatilia maisha yako. Akiona ya kwamba amekushinda wewe, atakuja kwa mke wako. Akiona amemshinda mke wako, atakuja kwa watoto. Akiona amekushindwa wewe, atakuja watoto, atakuja kwenye familia kwa ujumla. Akiona ameshindwa vyote, atakuja kwenye vyanzo vyako vya mapato, kwenye shughuli zako, kwenye biashara zako, kwenye miradi yako. Lakini Biblia inasema sisi ni zaidi ya kushinda, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Namna hii ni maisha ambayo hata watumishi wengine wengi wanapitia. Yamkini hata wewe umefika mahali ambapo unaogopa. Yamkini yawezekana umeingia 2026 lakini umeingia una wasiwasi. Jambo hili litawezekana kweli? Naweza nikaolewa na mimi? Biashara hii itaendelea kweli? Maisha yangu yatakaa sawa kweli? Wasiwasi, mashaka. Haukuwa peke yako. Twende kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 19 mstari ule wa 4. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 mlango ule wa 4, Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Eliya amefika mahali ambapo anakata tamaa, moyo wake umechoka, na hapa anazungumza maneno haya. Ametoka kufanya ushindi mkubwa, amewaua manabii wa Baali 400, lakini hapa anamkimbia mwanamama, Ambavyo alivyofyeka wale 400, mashaka yameingia. Yawezekana katika mwaka huu umeingia, lakini umeingia na mashaka. Yawezekana hata sasa unanisikiliza bado una mashaka. Yawezekana kuna mambo yanakupa wasiwasi. Nataka nikwambie huna haja ya kuwa ya wasiwasi. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Mungu ana mamlaka hata juu ya mipango ya yule mwovu. Bado Mungu ana mamlaka. Haleluya. Hata kama hauoni msaada, hata kama hauoni yatafanyika fanyikaje, hata kama hauoni njia, nataka nikwambie Biblia inasema njia zake zi juu sana kuliko njia zetu. Mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe sana. Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia katika lolote lile ambalo uko nalo katika maisha yako katika jina la Yesu. Yeremia mlango ule wa 15 mstari ule wa 15. Biblia inasema namna hii: E Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie, ukanilipie kisasi juu yao wanaoniudhi. Usiniondoe kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu. Huyu ndugu amepatikana mashutumu na analalamika kwa Bwana, na inavyoonyesha malalamiko yake yanakuja kwa sababu ya uchungu. Yawezekana hana njia, kama vile jinsi ambavyo hauna njia, lakini Mungu ana njia hata katikati ya mipango mibovu ambayo shetani anaiweka katika maisha yetu. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Haleluya. Mungu ameahidi kutembea pamoja na sisi, na Mungu ameahidi kutupigania kila aina ya vita vinavyoendelea katika maisha yetu. Wakati mwingine unaweza usione vile jinsi mkono wa Mungu unafanya kazi katika maisha yako, vile jinsi mkono wa Mungu unakufunika, vile jinsi mkono wa Mungu unavyokutetea. Lakini nataka nikwambie, huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwaminifu. Hawezi acha maovu yakakukamata, yakakushinda ama yakakuaibisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ghadhabu nyingi. Kwa yuko tayari kuharibu chochote, yaani chochote kilichokuwako mbele yake anaharibu. Kama ni maisha yako, anafikiria ameyashindwa mara ya kwanza, atajaribu mara ya pili, atajaribu mara ya tatu, atajaribu na kuendelea kujaribu. Akiona haiwezekani, anahamia kwenye kingine. Lakini Mungu ni mwaminifu, anayalinda, anayahifadhi. Pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Uko uvuli wa Mungu ambao unayalinda maisha yetu. Uko uvuli wa Mungu ambao unatutetea pale mahali ambapo hatufahamu wala hatujui. Uko uvuli wa Mungu unaotutetea tunapokuwa tunalala usiku. Upo uvuli wa Mungu, upo uvuli wa Mungu unaotutetea pale ambapo hatuelewi, hatuna taarifa. Uko uvuli wa Mungu ambao unawalinda watoto wetu. Uko uvuli wa Mungu ambao unalinda biashara zetu. Uko uvuli wa Mungu ambao unayatunza maisha yetu. Uko uvuli wa Mungu ambao unatunza ndoa zetu. Uko uvuli wa Mungu ambao unasimamia kila kitu ambao tuko nacho. Uko uvuli wa Mungu ambao unasimama kwa ajili ya lolote lile ambalo una mashaka nalo. Na mchana leo nimekuja kukuambia kwamba uko uvuli wa Mungu, na uvuli wa Mungu ndio ambao tutakwenda nao kuanzia Januari hii hata mwezi wa 12, maana tumesema huu ni mwaka wetu wa utukufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ibilisi atahangaika uwezekanavyo, lakini hataweza katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Maana Mungu bado anatikisa katikati ya mabaya ya Ibilisi. Sema amina, sema amen.
Amen.
Kwa Paulo anaingia kwenye mji huu, anaingia kwenye mji huu wa Korinto, na hapa anakutana na watu wawili, Priscilla na Akila. Hawa ni watu ambao wametoroka kutoka Rumi, na walikimbia Rumi kwa sababu kiongozi wa wakati ule alikuwa anachukizwa na habari za Bwana Yesu kwenye masinagogi. Kwenye masinagogi yao ya Wayahudi kila wakati watu walikuwa tu wanahubiri kuhusu Yesu. Kwa hiyo mfano Na hapa ndipo ambapo sasa Paulo anakutana na Akila na Priscilla, na ndipo ambapo sasa wanaendelea na shughuli zao za kutengeneza mahema. Lakini baada ya muda inafika wakati ambapo Paulo anaacha kutengeneza mahema kabisa na anaendelea na kazi ya Mungu. Lakini bado shetani hakuona inatosha. Pamoja na kwamba Mungu alimwambia usiogope, endelea tu kuhubiri, nina watu katika mji huu. Nataka nikwambie Mungu ana watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukaa kwenye mazingira ukaona kana kwamba hakuna watu, lakini Mungu anao watu. Haleluya! Mungu anao watu kukusaidia katika mwaka huu, na Mungu atakuletea watu katika namna yoyote. Watafunga milango yao, lakini Mungu ataleta watu watakao kufungulia milango. Haleluya! Haleluya! Mungu anao watu. Mungu anamwambia Paulo, ninao watu katika mji huu. Hata katika Tanga hii Mungu anao watu. Mungu anao watu wa kuifanya kazi yake. Mungu anao watu katika mji huu. Mungu anao watu katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Mara zote shetani anajaribu kufunga milango, na wakati mwingine anakuonyesha hakuna msaada, na wakati mwingine anakuonyesha hata mchungaji amekusahau, hata marafiki zako amekusahau. Lakini yule ambaye anayetembea na Mungu, Mungu hatamwacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Uvuli wa Mungu ndio ambao utakuletea watu. Uvuli wa Mungu ndio ambao utakufungulia milango. Uvuli wa Mungu ndio ambao utakusaidia kwenye kesi yako. Uvuli wa Mungu ndio ambao utakuvusha katika mwaka huu salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kulikuwa na uhasama na Wayahudi walimchukia Paulo kwa sababu ya aina ya injili ya Bwana Yesu aliyokuwa anahubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni kama vile jinsi ambavyo wanavyochukia nyumba ya Mungu inapokuwepo mahali hapa ama pahala pengine, ama wanavyochukia maisha yako kwa sababu unaomba. Haleluya. Wanatamani hata usinge kuwepo, utaendelea kuwepo, watatangulia wao, wewe utabaki katika jina la Yesu. Watatangulia wao, wewe utabaki na utatukuza utukufu wa Bwana. Utukufu wa Mungu utadhihirika kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Anaendelea na kazi yake, lakini bado waliinuka watu wenye uhasama kutoka kwa Wayahudi. Na ndio maana Bwana anamwambia Paulo, usiogope. Lakini bado shetani aliendelea kumfuatilia. Sema, ee Bwana Yesu, yoyote yule anayenifuatilia, anaendelea kuyafuatilia maisha yangu, aangushwe mwaka huu katika jina la Yesu. Aangushwe mwaka huu katika jina la Yesu. Anayeendelea kuyafuatilia maisha yangu, aangushwe mwaka huu kwa jina la Yesu. 19. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, kwa maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uvuli wa Mungu ukuokoe kwenye kila aina ya vita ambayo inayafuatilia maisha yako. Uvuli wa Mungu ukuokoe kwenye kila aina ya hila inayotembea katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo Ibilisi akatumia uhasama ambao Paulo alikuwa nayo na Wayahudi kama nyenzo ya uharibifu wa maisha yake, na akaendelea kuleta hila, na ikafika wakati ambapo hata wakamshtaki kwa sababu ya aina ya injili ya Bwana Yesu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 18 mlango ule wa 12. Matendo ya Mitume ile sura ya 18 mlango ule wa 12. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya,
Galio akiwa liwali wa Akaya,
Wayahudi wakamwinukia
Wayahudi wakamwinukia kwa nia moja, Wakamleta mbele ya kiti cha hukumu.
Paulo kwa nia moja, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu.
Wakamleta mbele Ya kiti cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila hukumu inayokaa katika maisha yako ibatilike katika jina la Yesu. Kila wanaokukalia vikao waishie kugombana wao wenyewe katika jina la Yesu. Mbingu ziwanyamazishe kimya katika jina la Yesu. Hawa ni Wayahudi na wanamkalia kikao na wanampeleka mahakamani. Kwa hiyo hawa ni Wayahudi ambao walikuwa na uhasama na maisha ya Paulo, wakatamani kuyashambulia.